Na Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Winifrida Charles Sawa.
Una shuhuda ngapi?
Mimi nilikuwa nimeumwa sana vidonda vya tumbo.
Una shuhuda ngapi?
Mbili mbili.
Wa kwanza,
Niliumwa sana vidonda vya tumbo miaka kama 6.
miaka 6 unasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Sana, nilikuwa sili chochote, sili maharage wala sili chochote cha mafuta cha ndimu.
Mm. Sawa.
Lakini baada ya kuja kutoka Mwenge mpaka nimefika hapa, vidonda vya tumbo nimepona. Hata nimepona kabisa, hata siku 3 ambazo baba alitangaza tufunge nimefunga.
Umepona kabisa. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili,
Ushuhuda wa pili, nilikuwa nasumbuliwa na jiwe tumboni kwangu.
ulikuwa na jiwe tumboni,
Nilikuwa na jiwe inchi 4, nilikuwa siwezi kulala, yani kama nikichukua tumbo mpaka naweka hivi ndo nalala.
lilikuwa upande upi?
Tumboni mkono wa shoto.
Kwamba ulienda ukapima ukaambiwa kwamba na jiwe.
Nikapimwa Muhimbili, nikawa na tumbo na hilo jiwe.
Mm. Mm-hmm. Eh.
Nikatumia dawa nikapewa miezi 3 niwe nakunywa maji lita 5 kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Mm.
Lakini sikuweza kufanikiwa kupona.
Mm.
Lakini kutoka nilipotoka Mwenge
Na hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
nimesumbuka kama mwaka mzima nikiwa nyumbani, siwezi kukaa, nazidi kulala tu.
Mm. Ndio.
Lakini toka nimetoka Mwenge mpaka nimefika hapa nimepona.
Mm. Eh?
Nilipopona, nilipojisikia nafuu nikaenda Muhimbili kwa dokta wangu, maana nilikuwa na dokta wangu kabisa.
Eh. Eh?
Nikamwambia dokta, mimi nimechoka kunywa dawa, nataka kuja kucheki.
Mm.
Dokta akaniambia mbona dozi hujamaliza?
Eh.
Nikamwambia wewe naomba nicheki tu utaniona kama ni.
Baada ya kucheki.
Baada ya kucheki siku nimekuta na madokta Fridi kama 12.
Eh.
Kwa hiyo wakacheki tumbo langu, kila kicheki tumbo langu, kila dokta anacheki, anasema hamna kitu.
Eh. Hey.
Natoka siku hiyo naweza kulala huku na huku.
Jiwe limetoweka bila operation yoyote.
Jiwe limetoweka. Na hamna pressure yoyote.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Yaani ibada ya Jumapili nilipotoka nyumbani, niliporudi nyumbani saa 7, nilikuwa na baba kwenye maombi.
Mm. Mm. Mm.
Katika kwenye maombi nikapiga maombi mpaka saa 10 nikapata usingizi.
Mm.
Nilipata usingizi, nilipoamka saa 11 nikakuta kitu hicho nimewekewa chini ya mkeka, na wakati sikuamka nimekuta kitu hicho.
Manake ukiwa umekinasa moja kwa moja na chenyewe. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.